Ni barabara.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Nkurunka. Shughuli ya uchimbaji katika timbo za mawe inayofanywa na mwekezaji wa kibinafsi imeharibu barabara na kuacha nyaya za stima zikining'inia na kuzua hali ya taharuki kwa watumizi wa umeme wa eneo hili. Kufuatia uharibifu mkubwa wa mazingira, wakazi hao waliojawa na ghadhabu wanamtaka waziri wa mazingira na asasi nyingine husika kuingilia kati.
Ile shida tuko nayo hapa ni barabara na stima. Ile ingine ni baruti inatukonga kila saa na inatuharibu na baruti. Ile ingine ni vumbi. Wakisiaka ballast, wakisiaka adiko na ballast wanatukonga na nini na mamawe.
Na sasa tuko na uchungu sana. Hata hapa kwa MCA unaona saa hizi kikingi hata hakuna. So sasa tunaomba serikali leo itufanyie haki. Na serikali kama hakuna, waambie waraia wafanye haki yao.
Tunashangaa kwa sababu 2020 mpaka saa hii Ministry ya NEMA ya Kajiado haijafanya chochote.
Katika kaunti ya Machakos, serikali ya kitaifa imelaumiwa kwa kuchangia kulemaza huduma katika hospitali za kibinafsi. Askofu wa kanisa Katoliki Norman King'oo anasema mazingira magumu ya kufanyia kazi yamefanya biashara nyingi hasa za hospitali za kibinafsi kufunga kwa kukosa pesa za kuhudumu na kulipa wahudumu wa afya.
Yes, we are able, and we have done it before, but we can't do it through prayers. We need money. Don't pray for me when I'm looking for money. Give me the money. I have two health centers that are struggling, and I'm not sure if I'm not going to close them. That's where we are. I wouldn't want to close them, but if I can't pay the workers, what else do you expect me to do?
Kwingineko, katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema serikali itaimarisha mapambano yake dhidi ya ujambazi wa wizi wa mifugo ambao umefanya watoto wengi kushindwa kufika shuleni katika kaunti ya Baringo. Kipsang ambaye alikuwa akikagua miradi ya serikali pia amesema mpango wa lishe shuleni utaendelea katika kuwapa watoto lishe bora hasa katika maeneo kame nchini.
Tunataka vile amesema tuhakikishie kwamba security ya kila mtu ni ya muhimu. Kwa hivyo vile mwenzangu amesema na vile rais amefanya, sisi tutahakikisha watoto yetu hawajasumbuliwa wakienda shule. Ile kitu nataka kusema ni kwamba serikali inajua umuhimu ya hii chakula yetu.
Kwa hivyo, as a state department, we are looking at ways and means of involving akina mama so that together we can work towards ensuring kuna peace.
Na katika kaunti ya Nandi, wakazi wa Aldai wamejawa na huzuni baada ya miili ya wavulana watatu waliokuwa wameripotiwa kupotea kupatikana katika kinamasi. Wavulana wote watatu walikuwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Kamarich.